اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter wako kutokea Maalim Shabani Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye huchoki kutufuatilia, ambaye kila siku unakuja kukagua na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavipost katika media yetu hii pendwa ya Maalim Shabani Online TV. Leo basi katika kipindi tuna mada ambayo unayosema hivi ukiwa mchawi unaweza ukawa na maamuzi ya kufanya jambo lolote? Hivi ukiwa mchawi, mwanga, mshirikina, je, ni sababu ya mtu kufanya jambo lolote analolitaka kulifanya katika maisha yake, kumfanyia mtu kufanya jambo lolote linawezekana? Basi mada hii tutakuwa naye hapa mwalimu wetu Shaabani katika kutufafanulia vizuri zaidi na zaidi. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika studio zetu tena hizi za Maalim Shabani Online TV.
Naam, naam.
Bila shaka watazamaji tumewaambia pale mada yetu katika kipindi cha leo, unapokuwa mchawi ama mtu mchawi ana uwezo wa kufanya lolote kisa yeye ni mshirikina?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vizuri, vipindi vyetu ambavyo vyenye kuelimisha. Tunapenda kuzungumzia hizi mada kwa sababu ndio mada zinazowagusa watu mtaani sana, na ndio maana tunazizungumzia sana, na ndio maana na wewe pia unapenda kuniuliza sana.
Sahihi.
Bila shaka kuna mambo wakutana nayo huko.
Sawa sawa. Ni mengi sana.
Ni mengi.
Tayeb.
Sasa ni maisha ambayo ndo tunaishi na ndo tunayo. Watukufu wa Islamu na hata wasiokuwa Waislamu ni wapenzi wa kufuatilia vipindi vyetu. Mchawi umeniuliza kwamba anaweza kufanya lolote kisha yeye mchawi.
Je, ana uwezo wa kufanya lolote kisa yeye mchawi?
Na mchawi bwana anaweza kufanya jambo lolote kwa kutumia ile nguvu ya uchawi, ila hawezi kufanikiwa kila jambo analolitaka.
Sahihi, sahihi. Sawa sawa.
Mchawi ana uwezo wa kufanya, mchawi maana angia anatamani kama ulimwengu mzima ushike hivi, watu wote wawe kwenye mkono wake, lakini hawezi.
Sawa sawa.
Anatamani afanye lolote analolitaka, ila na anaweza akafanya, ila hawezi kufanikiwa kwa kila analolitaka, kwa sababu kuna mkono wa Mungu, kuna Qur'ani.
Sawa sawa.
Mshanifahamu vizuri eh?
Ndio.
Hivyo vitu ni maadui wa wachawi.
Kwa maana kuna kadari ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kadari ya Mwenyezi Mungu, kuna ibada ya sala. Ibada ya sala mtu akisali vilivyo, mchawi mwenyewe anapata shida.
Sawa sawa.
Kuna saumu. Saumu inamsogeza mtu kwa Allah. Hata mchawi akitaka kukufanyia madhila inamshughulisha. Kuna sadaka. Ukiwa mtu wa kutoa sana sadaka, mchawi hata akitaka kukufanyia ubaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshughulikia. Kiufupi, mchawi hutamani kufanya kila jambo na anapenda kila jambo atakalofanya liwe, lakini mengine yanafeli kwa sababu pia kuna kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Swali lako linauliza mchawi hutamani kufanya lolote lile, hiyo hayo ndio maisha yao. Yaani yeye hutamani kila penye pazuri yeye akaharibu tu, kila penye kheri yeye akafanya ubaya.
Akaribu tu.
Haya ndio maisha ya wanga na wachawi, na ndio maana sehemu yenye wachawi wengi hakuna maendeleo.
Sawa sawa.
Chunguza tu.
Wengine wanasema ule uzao. Uzao.
Utakuta watu wako pale, mzee fulani, mzee fulani alifanya kijambo mpaka mzee fulani, alifanya kijambo mpaka mzee fulani, alifanya hili mpaka bwana fulani. Ule uchawi wao na ushirikina wao inafikia hatua wanajiroga mpaka wenyewe.
Subhanallah.
Ushanifahamu? Sasa mtu anaroga sehemu kisima kisitoe maji. Yaani anaroga kisima kisitoe nini?
Kisitoe maji.
Ye bado binadamu japo mchawi, na uchawi wake wote maji bado anahitajia. Na uchawi wake wote bado chakula cha kawaida anakihitajia.
Sawa sawa.
Huduma, na sio kama wachawi hawaumwi, wanaumwa kama wanavyoumwa watu wengine.
Sawa sawa.
Mshanifahamu eh? Wanaumwa mengine kwa vipigo wanavyotandikwa, wanavyokutana kwenye majumba ya watu mazito, wanapigwa mara nyingine wanapigana wao kwa wao.
Mshanifahamu? Na hata maradhi yanayompata mwanadamu wa kawaida, mchawi pia yanampata hayo maradhi.
Sawa sawa. Yanamkuta. Tayib.
Kiufupi, mchawi anaweza kufanya lolote, lakini hawezi kufanikiwa kila anachokitaka.
Kila anachokitaka. Tayib. Shekhe, hivi kuna wachawi wengine wanawanga mchana au ni usiku tu?
Wachawi bwana, asilimia kubwa wanawanga sana usiku, ila hata mchana wanawanga.
Sawa sawa.
Mshanifahamu eh?
Mm.
Usiku wana time zao ndo wanakutana.
Mm.
Yaani hiyo imekuwa kama ni ada kwao.
Sawa sawa.
Kuanzia saa 6.
Mm.
Ikifika saa 6 kamili, ikianza na dakika 1, dakika 2 usiku wa saa 7, saa 8 kwenda saa 9, wachawi huo ndio muda wao wanaokutana.
Mm. Mm.
Wanakutana kwa ajili ya kwenda sasa kuwawangia watu.
Mm.
Na wachawi hawana sehemu maalum. Leo wanaweza leo wanasema leo kijiwe cha leo tunaweza tukahamishia wapi? Leo tunahamishia Kariakoo, uwanja ule wa mpira tukafanye pale mambo yetu.
Mm.
Leo tunahamia Gongo la Mboto.
Sawa sawa.
Wachawi wana company shekhe. Sasa wachawi wanawanga hata mchana. Swali lako linaniuliza, wanawanga hata mchana, ila usiku ndo zaidi.
Mm. Mm.
Ndio maana ikishafika baadhi ya nyakati za usiku, watu kwenye majumba hawalali. Kuna watu wengine wanakesha usiku shekhe, hawalali kwa sababu wanga wanawaangia usiku.
Mm.
Ushanifahamu?
Ndio, ndio.
Lakini yote kwa yote, mchawi mchana pia anafanya uchawi wake.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa anafanya kwa design gani? Kwa namna gani? Kwa maana kuna sehemu yote ambayo unakutana katika Mm.
Wachawi mchana huwa wanakutana kwenye mazingira ya kawaida wenyewe. Wanakutana kupanga mipango yao.
Mm.
Na mara nyingine wanaweza wakakutana hata katika mazingira yao ya kichawi kwa ajili ya kupanga mipango yao.
Mm.
Alafu kuna kitu
Yaani jua linawaka kabisa lile wao.
wao wakafanya mambo yao. Kuna kitu wachawi wakikutafuta usiku wakikukosa, wakikutafuta mchana kwa njia za kichawi wakikukosa, wachawi wanakuja kwa njia ya kawaida, yani haji kichawi, ila ana uchawi anataka akufanyie.
Mm. Mm. Mm.
Anakuja kwa njia kama mimi ninavyozungumza na wewe.
Mm.
Anaweza kuja hata kwako akaomba alale, au akaomba apate stara, au mara nyingine akakuomba kitu fulani, au akakupa kitu fulani.
Mm. Mm.
Kile kitu utaenda utakula. Ukishakula sasa uchawi ukikuingia mwilini, uchawi bana kutoka mwilini ni shida sana. Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi na balaa la uchawi.
Sawa sawa. Amin. Amin.
Uchawi si kitu kizuri. Ila mchawi anapoingia mwilini, uchawi unapoingia mwilini, athari yake zinakuwepo ni zile zile wanazokusudia kutaka kukufanyia usiku.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Tayib, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, huyo ni mwalimu wetu ambaye alikuwa anatufafanulia kwa uzuri zaidi kuhusiana na swala zima la mtu akiwa mshirikina, je, ana uwezo wa kufanya lolote? Yawezekana pia kuna baadhi ya watu walitamani kuingia katika ushirikina wakiamini ya kwamba nikiwa katika sekta hizo basi nina uwezo wa kumfanya mtu yoyote chochote. Na hii shekhe, imekuwa kama ni ipo hii nayo pia kwamba mtu anajiona kwamba mimi nikiingia katika ushirikina basi fulani atanikoma au watu aina fulani watanikoma, lakini mwisho wa siku akishaingia kule wanakutana na mambo ambayo ni tofauti tofauti kabisa kabisa. Sasa mwisho wa siku akitaka kutoka inakuwa ni mtihani.
Hawawezi.
Labda kwa nini pengine kujitoa inakuwa ni ngumu, kuingia ni rahisi na kutoka inakuwa ni ngumu, kwa nini?
Kutoka inakuwa ni ngumu kwa sababu utatoa siri ya kambi.
Mm.
Ushafahamu? Yaani ukitoka tu kirahisi rahisi utatoa siri zao mle.
Sasa
Sasa utaanza kusema ukishaingia mule, jamani mzee fulani yule mnayemuona pale yule sio yule, usiku tunakuaga naye uchawini.
Mm.
Mimi nimetoka lakini yule tunakuaga naye. Bibi fulani unamjua tunakuaga naye.
Sasa
Yule bwana fulani unamjua, yule anavaa kofia, yule kijana kijana yule. Hamna ujana, yule mwanga mkubwa. Ina maana utawaumbua. Na ndio maana ukitaka kuthubutu kutoka wanakuua wachawi.
sasa Mm.
Wanakupiga, wanakuua, wanakupiga maradhi mazito usiweze kusema chochote.
Lakini wapo ambao itakuwa walijitoa lakini
Wapo ambao waliojitoa na Mwenyezi, ila sasa ukitaka kujitoa uchawini usimame na Mungu kweli kweli.
mm. Sasa
Yaani usio utoke kule tena ujitie nusu rangi mbili.
mm.
Sisi watu wa pwani kuna tunda moja tunaita nyamkandanga. Hiyo tunda hiyo ina rangi mbili, yaani huku ina nyekundu, huku ina nyeusi.
Mm.
Automatically haijapakwa na mtu, ndio hivyo hivyo Mungu alivyoiumba.
Sasa mm.
Yaani ukitoka huku usiwe rangi mbili, usimame na rangi moja, bimaana usimame na Mungu wako kweli kweli.
Mm.
Kama Qur'ani uwe mtu wa Qur'ani, kama salatu ala nabi, kama mtu wa sadaka, basi Mwenyezi Mungu atakusimamia na ili balaa litakuepuka nalo.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, sisi mpaka kufikia hapo Hatuna tena la ziada zaidi ya kukushukuru wewe ambaye uliokuwa ukiwa nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio letu hili zima la kipindi chetu hiki kizuri sana. Lakini nitashukuru sana kwa kumshukuru kameramani wetu Omari Shehoza ambaye yeye ndo anatuwezesha kutuchukua tukaonekana tuko vizuri zaidi. Lakini pia shukrani za dhati kabisa tukushukuru wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma. Hatuna la ziada, tulikuwa naye hapa Maalim Shaaban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.